Majirani, this is a review na viwalo vya uzinduzi wa shindano la Miss Universe 2025. Imefanyika Johari Rotana na dress code ilikuwa elegant chic black carpet ready, black, white and gold. Baada ya kimya kingi, Tanzania is back in the universe game, tena kwa kishindo mno, but now ajenda ipo wazi, ni kubadilisha mchezo wote. Chini ya new national director Happiness Magese, popularly known as Milen, ambaye ashawahi kushinda taji la Miss Tanzania mwaka 2001. Event imepambwa na Power Women ambao wameshawahi kushinda au kushiriki mataji mbalimbali ya urembo. Tukianza na kiwalo cha Happiness mwenyewe, hiki kiwalo kinasema "Once a queen, always a queen." Then we have Madam Jokate akiwa in white pia. My oh my, I love the shoes on this outfit. Kime highlight huu mwonekano. Then we have the host of the event, Miss Tanzania 2020, Rose Manfere akiwa ndani ya suti nyeupe na fascinator ambayo imemfanya akaonekana like I am the host, I don't need to introduce myself. Then we have Judith Ngusa ambaye anashikilia taji la Miss Universe 2024. This is her look. Then tuna warembo ambao wameshawahi kushika taji la Miss Universe akiwemo Nelly Miss Universe 2011, Betty Omari Miss Universe 2013, Lorraine Miss Universe 2015, Gian Miss Universe 2016, then Lilian Miss Universe 2017. It's so beautiful to see these pageant sisters brought together to celebrate the new era of Miss Universe Tanzania. Then we have Abby Chams performing, ni gauni kutoka kwa Donna and chini amevaa silver heels. And next we have Boke, mtangazaji wa EATV kipindi cha Dadas, amevaa white suit pamoja na pochi ya gold. And next tunayo Jojo Gray akiwa amevaa gauni lenye maua pambe, huku akiwa ameaccessorize vizuri gauni lake, amepair it with black shoes pamoja na pochi nyeusi. Then we have Jocelyn akiwa amevaa a very simple silver dress. Nimependa kwa nyuma gauni lake. Haya majirani, let me brief you the most important details to note za mchakato na taratibu za Miss Universe 2025. Vigezo vya kushiriki ni binti yoyote mwenye miaka 18 mwenye sifa za umisi, bila kujali amewahi kuzaa au kushiriki na hata kushinda taji lingine lolote la urembo. Second thing ni kwamba usajili unaanza wiki ijayo na Agasti 6 itakuwa ni siku ya mchujo ili kupata warembo 15 watakaoingia kwenye fainali. Tatu ni kwamba mchakato wa kuwapata warembo utafanyika kwenye mikoa sita: Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Fainali itakuwa Agasti 23, 2025 kwenye ukumbi wa The Superdome. Jirani, mtag mrembo mwenye ndoto za kuwa next Miss Universe wa Tanzania. Pia tukutane kwenye comment section tupige umbea. Je, unategemea nini au unatarajia nini kutoka kwa Miss Universe 2025? Nani kadamsh sana.